Njoo Roho Mtakatifu utujaze.
Nataka niseme kabisa kabisa kwa dhati ya moyo wangu kwamba CPCT iliyoanza miaka 30 na iliyopita sio hii ya leo, kwa sababu kama sio CPCT haya aliyoyafanya mtoka mbali asingeyafanya. Na viongozi wenye sifa kama waliochaguliwa mliowachagua, nilikuwa najaribu kutafiti hapa, huyu ana sifa gani, kwa nini kachaguliwa? Huyu ana sifa gani, kwa nini amechaguliwa? Kila mmoja ana sifa iliyostahili, na ndiyo maana mmewachagua. Na hii inaonyesha uimara na ukubwa wa kitaasisi wa CPCT Tanzania. Ukubwa wa chombo chochote, ukubwa wa nchi yoyote, sio saizi ya nchi, sio saizi ya chombo, bali thamani na quality ya watu wake na chombo hicho. Quality, hadhi, thamani ya CPCT imekuwa kwa kiwango kikubwa sana. Hongereni sana viongozi mliopita kwa kazi hii nzuri mliofanya. Hapa mtalipwa makofi tu. Hapa mmetambulika kwa zawadi, hata niliyetoa sijui ndani kuna nini, lakini naamini tuzo kubwa mtapewa na Mungu mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu washiriki, kama ilivyobainishwa katika risala yako kwamba tangu kuanzishwa CPCT zimekuwepo awamu tatu za uongozi, na leo hii nimeshuhudia tukio la kuzinduliwa rasmi kwa uongozi wa awamu ya 4 ambayo unaiongoza wewe. Tukio hili ni kielezo tosha cha namna mnavyoheshimu misingi ya kidemokrasia na jinsi ya kubadilishana uongozi na sheria za nchi pia. Sisi serikali tunawatakia utekelezaji mwema wa majukumu yenu huu katika kushauri madhehebu na huduma wanachama kuendeleza utamaduni huu katika makanisa yao ili kuepusha migogoro na kesi zinazoweza kuepukika na kuendeleza umoja, upendo na mshikamano. Migogoro mingi inayotokea katika taasisi za kidini, kama kweli Mungu tunayemkiri na ambaye mnayetufundisha sisi ambaye hatujui theolojia wala chochote, sisi kazi yetu tunaingia makanisani, tunasali, tunaondoka kwenda kwenye shughuli zetu. Migogoro mingi inayotokea kwenye taasisi za kidini zinatokana na nyinyi mnaojua kuliko sisi tusiojua. Narudia, migogoro mingi inayotokana kwenye taasisi za kidini, kwenye makanisa, kwenye madhehebu, haisababishwi na sisi maamuma tusiojua, inasababishwa na nyinyi mnayojua na ambao mnatufundisha sisi tusiojua. Kwa hiyo naamini kwa CPCT haitatokea kwa sababu mnaojua mnaelewana. Hongereni sana. Na ndiyo maana mmekutana hapa, mmesimika uongozi. Kwanza mmechagua uongozi, mmesimika uongozi, mmeupa majukumu, umepewa fursa ya kuongoza na unaagana na ule unaoondoka. Huu ni ustaarabu wa kiwango cha juu. Hongereni sana CPCT. Sasa kwa kuwa CPCT ndicho chombo kilichosajiliwa kwa ajili ya Wapentekoste wote hapa nchini, ni ombi la serikali kwamba muendelee kuunganisha makundi mengine yenye imani ya Kipentekoste katika baraza hili. Hii itasaidia kujenga umoja kati ya Wapentekoste wote nchini kama yalivyo mabaraza ya imani nyingine. Serikali inapenda kulishukuru baraza hili Kwa ushauri mzuri wakati wote ambao mmetoa, lakini na kwa huduma za kijamii ambazo mnazitoa. Mnashirikiana na serikali katika utoaji wa huduma mbalimbali za kielimu, afya, miundombinu, lakini na ujenzi wa jamii inayopunguza changamoto, lakini pia kuliombea taifa na kukemea mambo mabaya. Moyo huu uendelezwe kwa nguvu sana. Na nimesikia katika nimeona nimefungua fungua kwenye mpango mkakati, mmesema kwa nguvu kubwa sana juu ya masuala haya ya kuendeleza shabaha za serikali na shabaha za malengo ya kimilenia, yote mmeeleza katika kitabu kile. Hayo ndiyo ambayo serikali inayataka. Unakuwa na taasisi za kidini ambazo zinasaidiana na serikali katika kujenga ustawi wa wananchi. Yote mmeyasema katika kitabu kile.
Njoo Roho